Changamoto za ushoga, ulawiti, usagaji, na sasa hivi yako maneno ambayo yanasema kwamba Baba Mtakatifu amebariki nini? Ushoga. Si kweli, hajafanya hivyo. Wanamtafsiri vibaya. Alisema kwamba kila mtu anayeomba baraka atapewa baraka, lakini mtindo wa maisha unaoenda kinyume na mpango wa Mungu hauwezi kamwe kubarikiwa. Sasa wale ambao wanashika usukani wa kutangaza, hasa kupotosha habari, wameshika usukani huo na kueneza duniani kote kwamba Baba Mtakatifu ametangaza kwamba hili jambo ni halali. Hakuna maandishi yoyote. Tafuta ule ujumbe wake uangalie vizuri, ni wapi amesema hivyo. Wanamtafsiri, lakini hajasema hivyo. Nachoona ndugu zangu, leo hii kuna mlezi anayeingia kati yetu na nguvu sana, na tunampa nafasi kubwa. Utandawazi. Utandawazi unatupeleka mahali pa hovyo pagumu. Yanaandikwa humo mambo ambayo ni ya upotoshaji, mitindo ya maisha ambayo hayaendani na tamaduni zetu inawekwa kwenye utandawazi. Kwa namna ya pekee, Tanzania nzima sasa hivi kuna vibanda umiza. Tumsifu Yesu Kristo. Tuna vibanda umiza leo hii. Huwa najiuliza, ni serikali inaona ama haioni? Kwa nini vinazidi kushamiri kila mahali? Watoto wanaingia vibanda hivyo, ndiko huko wanapewa malezi ya ajabu ajabu. Naomba serikali kama ipo ipige tamko kabisa, tangu leo nchi nzima vibanda umiza viondoke. Futilia mbali kabisa vibanda umiza vyote viondoke. Maana nchi nzima nimechunguza, vipo kila mahali, na huko ndiko watoto wanapata malezi ya ajabu, na wanaiba hela huko nyumbani kwenda kufundisha vitu hivyo, na ukiwauliza wanaingia wakiwa safi, wanatoka wakiwa wachafu. Sasa hayo tunayaona. Tunayo serikali miaka 60 nayo ya uhuru. Kwa nini tunakabidhi watoto wetu kwenye vibanda hivyo? Na wanaovijenga ni wazazi pia na watoto wao pia, lakini kwa tamaa ya fedha wanafanya maovu hayo. Tusingoje malaika mlinzi aje kufunga vibanda hivyo. Tamko la serikali na usimamizi utaleta mapinduzi na maboresho katika vibanda hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi naomba hilo la Yesu kuzaliwa horini na kuondoka duniani akitokea msalabani lituambie kwamba kumbe Masihi amekuja kufa ili sisi tusife, tuache dhambi, tuache uovu, tuishi utakatifu, tuishi mambo ambayo yanaendana na mpango wa Mungu, tuzingatie mafundisho ya Mungu. Hii ndio Christmas. Zawadi zetu za vitu zitoke katika moyo, mapendo, uaminifu. Tutunze uaminifu, na ndivyo tutakavyoishi Christmas ambayo inamtukuza Mungu na kunyanyua nafsi za wote ambao wanamshangilia Kristo aliyekuja kutukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Mgeni rasmi, asante sana kwa ujumbe wako, tunakushukuru.